Hapa, manake wao ni watu wamezoea kutenga wengine. Na mimi napenda sana kuja hapa Pwani. Tukipata haya majukwaa Mwaringa, tukipata majukwaa kama haya Aisha, tukipata majukwaa kama haya Benjamin na wengine hapa na kina Stanley, sisi tuvuruge tu, kwani kuna nini? Hatuwezi kukomboa watu wetu kwa kupoteza historia yetu. Oh, mnazungumza historia sana, lakini ukereketwa wetu ni wa kihistoria. Mulikwenda mkaua wazee wetu, sasa hamwezi kuua wale watoto waliozaliwa na wazee wetu, na sisi hatuogopi tena. Kwa hivyo hayo ndio yale mambo ambayo nayaangazia kwa masala yetu ya kiutaifa. Haya, kwanzia niingie, niliona kila mtu akawa SG, SG, SG. Kwanzia niingie SG, na wote hofu yao ni kwamba kuna fikra kwamba kutakuwa na zoning. Mimi yule William Ruto ninayemjua ni William Ruto wa haki na usawa, na wale raia tunaowajua ni waraia mafundi. Ukiwapanga watakupanga, ukizone watakuzone, ukiweka watu kwa vikapu na wao watakutia kikapu cha sahau. Juzi nasikia ODM, tena viongozi wa kuhesabika ndani ya ODM, sio mtu yoyote. Nimemsikia Junet, nimemsikia dadangu Gladys Wanga akisema wao kama ODM watawania viti vyote, watania viti vya ugavana, watawania viti vya useneta, watawania viti vya women rep, watawania viti vya ubunge, watawania viti vya MCA. Sasa wakati hawa ndugu zetu wamesema watawania viti hivyo, wewe vipi useme sisi kuna kiti chochote hatutowania? Kama wao wataania viti hivi, sisi tutaania pia vyote. Hapa ndani ya Kilifi, vile ODM imesema itaweka mtu kila mapembe ya Kenya, na sisi pia tutaweka mtu kila pembe ya Kenya. Hapa ndani ya Kilifi wakiweka wao, na sisi tutaweka wetu. Na sisi kama hii ni zoni yenu, uko na unaoga gani? Si utushinde? Sisi kama UDA hatutozuia ODM kusimamisha mtu mahali popote pembe yoyote ya Kenya. Simamisha popote unapotaka, ile mahali ni ngome yetu, tutakubwaga. Na wewe utatuongezea kura yako, rais wetu apite. Na sisi hapa pia, sisi hapa kama wewe ni hii ni ngome yako, kwamba nyinyi hamutishiki, unaogopa nini? Aisha asimame ugavana, tupimane nguvu. Kama matendo yako, kama umetenda, kama umehudumu. William Ruto mwenyewe maskini anaamka asubuhi, simu za William Ruto utapata saa 11 asubuhi, muulize Aisha, ashaamka. Ende alete miradi ya SHA, alete miradi ya maji, alete miradi ya housing, alete miradi tofauti tofauti ya agriculture, anaende afungue soko, abuni barabara, anajitetea kwa raia wa taifa la Kenya. Na wewe kama governor wa sehemu yoyote ya Kenya pia jitetee kwa raia moja kwa moja kwa kupitia vitendo vyako. Kuna watu ambao hawakutendea raia jambo lolote, sasa wamekaa two term, zoning, nini. Hata Oburu Odinga ambaye ni mzee wa hekima hawezi kukubali mtu ambaye ameangusha raia kusimamishwa angushwe mara ya pili. Kama hukutendea wa Kenya, kama hukutendea wana Kilifi, kama mimi pia Mombasa nina governor, hakuna lolote alilofanya. Ukimwona katika jukwaa ankwenda culture, ukimwona ankwenda sijui boxing, ukimwona ankwenda sijui Alikiba. Hakufanya lolote. Vipi turegeshe raia wa taifa la Kenya viongozi ambao si watenda kazi? Kazi ya William Ruto atakaguliwa na Wakenya, na Wakenya wamesema wanampa William Ruto two term kwa kazi yake. Na sisi tutaendelea kumpa kuendeleza ile ratiba kama UDA. Mimi niko na imani hichi chama cha UDA ndio kile chama chetu cha wapwani KADU, kile ambacho kitakuwa na ushirika na watu wa Northern Kenya, kitakuwa na ushirika na watu wa Bonde la Ufa, Magharibi na Kenya nyingine. Hatutaki kujiweka katika kipembe kimoja. Hakuna kiti cha mtu, viti vyote ni vya raia wa taifa la Kenya, na wao watafanya ufundi. Na mimi nimekuja hapa kwa vile nimeambiwa kuna watu wamevaa manjano. Leo nimepata watu maelfu wamevaa manjano hapa. Kama kuna tawasuli watu wawili wamevaa yellow, mimi nitakuwa watatu pia na yellow. Kukiwa na mkutano yoyote wa rangi ya yellow, mimi nitakuwa. Na hakuna mtazamo rasmi wa chama kuambia watu wa chama kwamba viti fulani vimewekewa watu fulani. Fanyeni bidii, fanyeni kazi, tutaona kwa matendo yako na umaarufu wako nani atakuwa governor wa Kilifi na maeneo mengine ya Kenya. Kwa hivyo na sisi hakuna contradiction. Mimi ni mzungumzaji wa chama. Ninayozungumza mimi ndio sera ya chama, ndio mtazamo wa chama, ndio msimamo wa chama. Lakini nyinyi ndugu zangu hapa Kilifi ambao ni wabunge, kama kweli umetendea mtu kazi, kwa nini unaogopa aspirant? Kama wewe ni governor ama senator ama women rep umetendea mtu kazi, kwa nini unaogopa aspirant? Kwa nini unasema uzone na ile kuzone hujasema Wamunyoro asisimamishe, hujasema Ford Kenya isisimamishe, hujasema yule jamaa wa watermelon asisimamishe, hujasema Wajackoyah asisimamishe, hujasema yule Matiang'i asisimamishe, lakini unasema UDA isisimamishe kwa vile unajua UDA, kwa vile kwa nini unasema usiseme kwamba hivi vyama vyote visisimamishe, lakini unasema UDA isisimamishe? Katika fikra yangu chache, unajua yule mtu ambaye atakung'oa ni UDA. Mimi kazi niko nayo peke yake asubuhi ni maendeleo ya serikali na kuendeleza ratiba za UDA. Vile wewe unakwenda sokoni kuuza vitu, vile yule mwingine anakwenda wera yake, yule ambaye mwingine anakwenda kuhustle kivyake. Mimi asubuhi nikiamka huwa naenda UDA kufanya kazi. Mimi si mwenda wazimu. Nimepewa hiyo kazi kuimarisha hichi chama, na kuimarisha hichi chama lazima tukuwe na grassroots, na kuwa na grassroots tukuwe na aspirants, na aspirants ndio watatetea sisi pia tuwe na power. Na mimi namjua vizuri mzee wetu Oburu Odinga, na pia namjua vizuri marehemu Raila Odinga. Mimi nilikuwa katika nyumba yao ya kifikra, ya itikadi. I was born in the ideological family of the Jaramogis. I know how they think. I know what they represent. Wengi wao hawa hawana itikadi hata robo ya zile ambazo kina Raila Odinga na Oburu Odinga wako nayo. Na nawaomba msikubali watu vile walivyochukua free ride wachukue free ride mara ya pili. Kila mtu aende kwa mashinani akatafute kura yake moja kwa moja. Sisi tulipokuwa ndani ya serikali ya UDA Kabla hatujaalika ndugu zetu, William Ruto katika kanda ya Pwani, hata kesho nakutana nao, tunakutana nao nikiwa na Mvurya. Tulikuwa tumeajiri tayari katika ngazi tofauti tofauti za kiserikali wakurugenzi na watu katika nyadhifa tofauti wasiopungua 100 katika serikali ya kitaifa la Kenya. Ndio watu wamekuja kwa idadi kubwa kuanzia uhuru wa Kenya upatikane 1963. Mabarabara yameendelea, masoko yameendelea, masala ya afya yanaendelea. Hii special economic zone hapo Vipingo inaendelea ambayo ni Kilifi County. Special economic zone Mombasa inaendelea. Bathi ya Mombasa Dongo Kundu inaendelea. Galana Kulalu inaendelea. Sport ya Lamu tunafanya masala ya mifugo. Development projects tunakuwa na interconnectivity ya barabara ndani ya Mombasa, Pwani na zinaendelea. Tunafanya mambo ya madini, mambo ya blue economy, yote uchumi samawati, yote hayo tulikuwa tunafanya tayari. Sisi tayari tuko juu ya hiyo meza, ni kuipanua meza, wengine waje kukaa, sio kutuambia nyinyi mnataka kukaa mezani peke yenu. Huo ni uchoyo. Na hivyo nimetaja kwa kwanza kwamba mimi nilisoma na Kindiki, profesa, class moja. Yeye amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Mungu akamjalia, yeye amesonga, amekuwa deputy president. Mimi pia Mungu amenijalia nimekuwa SG. Na mimi vile Mungu ametutoa safari moja, nilikuwa Lenana na yeye. Nikawa Moi University na yeye. Tukawa Senate na yeye. Sasa tuko UDA na yeye. Na inshallah pia tutakuwa na yeye akiwa rais. Mwanzo akiwa makamu wa rais 2027, alafu tukiendelea. Kindiki, kwa maneno ya William Ruto mwenyewe, amesema kwamba amepata msaidizi ambaye anajua kazi yake. Msaidizi ambaye amebobea. Kwa nini? Why do we want to fix what works? Kile kinachofanya kazi. Wewe kama unataka urais, jiandae 2032. 2027 sisi tutasimama na Kindiki. Na Kindiki akiwa kama presidential candidate ya UDA, sisi tutasimama na Kindiki. Fire si fire, noma si noma. Na yeye Kindiki akifika hapo, tutamtangulia deputy kutoka yeye maeneo yetu ya wafugaji na watu walio wachache. Sisi pia tutaheshimika. Sio kuja hapa kila saa kujibeba watu kiolela bwana. Tulikuwa tuko kazini, mtutoa kazini, sasa mnataka kututia tubebe mizigo yenu na yetu. Bebeni yenu mkielekea, sisi tuwabeba wetu ambao ni mwepesi wa two term, alafu tukiendelea. Kwa hivyo sisi kama Aisha alivyosema, tulizeni boli. Sisi tuna negotiate na ODM. Na sisi tunaipenda ODM. Manake wao ni coalition partners wetu. Wanataka tusimame pamoja kiserikali. Lakini sasa wewe wakati watu wana negotiate, wewe unaleta mingine. Oh, usipokuwa wengine wamwambia paka William Ruto, usipokuwa mtu fulani wao watatoka. Toka uone kama utapata tena na wewe. Wazungu wakwambia Bob Marley, you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Kwa hikma ya Raila Odinga amesema tufanye kazi pamoja. Kwa hikma ya Oburu Odinga amesema tufanye kazi pamoja. Kwa hikma ya Wakenya wote amesema tufanye kazi pamoja. Na sisi tunafanya kazi pamoja. Na katika kufanya kazi pamoja tutaimarika tuwe watu wamoja. Na sisi tunaregesha heshima yetu. Kwa hivyo nyinyi watu aspirants wa UDA, hata Mombasa niko na aspirants 241. Hapa wako aspirants karibu 100. Na maeneo yote ya Kenya yako maaspirants. Kwa mapenzi ya Mungu, we will not let you down. Hizi salamu zitamfikia rais leo jioni. Ye mwenyewe ameona hivi mlivyokuja kwa wingi. Na mmekuwa na subira, wengine hapa na saumu. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kama thibitisho. Tunampenda William Ruto moja kwa moja na tunawapenda watu wetu wa UDA moja kwa moja, na tuko tayari kuwaweka katika viti bila kupitia masala ya zoning. Kwa hayo mengi mimi nitakoma hapo. Ni kumshukuru zaidi Aisha Jumwa. Wajua mimi hupenda kuja mikutano ya Aisha Jumwa. Hupenda kuja mikutano ya Aisha Jumwa Manake yana kitu wazungu wanaita energy, yamesisimka, alafu hujaa watu wengine, utafikiria uko na kukaa kikao cha barazani. Ishakuja mimi mikutano, nafika nauliza mkutano uko wapi? Naambiwa utakuwa hapa, sio ati uko wapi? Mimi nikifika mbele kule nageuza magari moja kwa taratibu, nikipigiwa naulizwa mbona mpita? Naambia ninatokea na dharura, narudi zangu Mombasa, zungumza na wewe na watu watatu wako. Unitoe uliponitoa, crowd watu 10. Hata alafu nimwambie William Ruto ninakwenda ninazungumza na watu, mimi si mrongo. Lakini leo naenda kumwambia William Ruto tuzungumza na halaiki ya watu wanaokupenda. Na hawakupendi tu, wameshukuru ile heshima umewarudishia, na watarudisha mkono. Na hawa watoto wetu tuwasomeshe, manake na wao lazima waweze kupambana na wengine. Wakitoa application, twatoa application. Wakitoa engineer, twatoa engineer. Wakitoa doctor, twatoa doctor. Wakitoa mkulima, twatoa mkulima. Wakitoa mwanajeshi, tunatoa mwanajeshi. Na nyinyi mfanye kama kina Samson Mwathethe, muingie majeshi, muingie vidara ya polisi, tutajilinda siku moja. Hakuna lolote. Mimi pia zamani ama mjui mimi nilikuwa jeshi, kikosi cha wanaanga, Air Force. Na nyinyi muingie, muwe ngangari, mulinde heshima yetu ya Kenya na watu wetu. Kwa hivyo hakuna mtu hapa Mkenya nusu. Hakuna Mkenya ambaye anaweza onewa tena. Usije hapo kawaambia watu wa pwani wao ni wavivu. Akina Kenyatta walituita wavivu, ndio ukaona mimi huwa sina kashfu, siwezi kujizuia. Nimelelewa katika hii dhulma, nimeiona first hand. Wakaita watu wetu wavivu, wavivu badala ya wavuvi. Wakatuibia nazi kwa kusema tutaziongojea zianguke. Wakatuibia mashamba wakisema sisi hatuna, si wao sijui ni nini. Hatuwezi kukubali tena. Sasa sisi ukitusukuma sisi tutakusukuma mara mbili mpaka chini. Hakuna tena kuogopana. Hii ni Kenya ya kuhamasishana na Kenya ya kuelimishana. Hakuna tena uoga. Nimesema hayo hayo. Aisha huyu akupenda sana. Huyu kuanzia nije anizungumzia tu hataki zoning. Lakini tukishaondoa zoning ambayo itaondolewa, muhakikishe mumempitisha, na sisi pia msimamishe heshima yetu. Wajua ikisha jambo likishakubaliwa yale maombi yenu, na nyinyi lazima pia mturudishie heshima. Mimi usinione hivi, kile kiti cha Mombasa hata sikishindani safari na kitua kama maana yake yule aliyopo alimaliza kazi yake yes siku hizi, na huko Lamu kaunti zote za Mombasa, za Kenya, sisi na hapa za Mombasa tuko ngangari, na za pwani tuko ngangari. Haya, ameuliza swali nyeti na amelijibu, asema Aisha alishindwa na yule aliyokuwa zamani na kura kidogo, yeye yuko tayari kuziongeza ili Aisha apite. Kwa hayo mengi, mimi nimeshukuru sana Aisha, nawatakia kila laheri kwa kina mama International Women's Day. Mkae ngangari, muelimishe pia watoto wetu wa kike. Na wacha niwaambie kitu, poleni nawachokesha kidogo. Wacha niwazungumzie kina mama. Mimi pia ni mzazi wa wasichana. Na nyinyi vijana mnaosikia hapa, madada zenu kazi yao si kuja tu kuwapikia majumbani. Muhakikishe wasichana wanaposoma na wanapoweza kujiimarisha na wanaposomeshwa na mama zao kwa dhiki, uache yeye pia aregeshe mchango kwa familia yake na jamii. Hakuna mambo ya kufikiria kwamba wewe ukitaka ati msichana ni kumdhulumu na kumkalisha chini. Kama msichana Mungu amempa fursa, Wewe kama mwanamume ni kusimama naye, ile fursa izidi kuimarika. Kwa hivyo msiwache watoto wenu wa kike, wasomesheni, wengi huenda wakapata hizi nafasi kama kina Aisha Jumwa na wengine wakubwa. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Wacha nione two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term, two term. William Ruto, Kithure Kindiki. Asanteni sana.
Haya, amesema hakusema? Lakini mi sijaona mkimuonesha mikono ya William Samoei Ruto. Hebu tuone huko kwa majukwaa mikono ya two term ya William. Asante. Manake huyu ni SG wa chama ambacho William Ruto ni party leader. Sasa kwa heshima nataka mimi nimruhusu Mheshimiwa SG na timu yake warudi na Mungu awatangulie. Mimi nibaki na nyinyi hapa niwape maagizo. Asante sana SG.